Madam kwema?
Madam, shikamoo. Madam.
Madam.
Sasa kwenda kusalimia kuna shida gani?
Ah, unaona inatakiwa ufanye pose fulani ambalo lazima sura yake ionekane. You know, hizi picha lazima ziuze. I think hii hapa. Hii hapa iko poa. So Maria anyooke akiwa kwenye ile furaha. Right? Yes. So
Unataka kuiangusha hakuna matata?
Naomba unisamehe Madam Delila.
Sijafanya kitu madam. Nilikuwa nimekuja kuomba ruhusa na nyumbani. Mama naomba madam.
Hii ndo namna yako unavyoweza kuomba ruhusa.
Na Konde aliniambia alikuwa anatania tu.
Hivi wewe uko tayari kwenda kuozea jela ukimwacha mamako yuko kitandani? Sheria za humu ndani huzijui?
Sijui madam.
Kwa hiyo unanijaribu eh? Hili sitaliacha lipite hivi hivi. Ni lazima likugharimu. Hebu kwanza nipe mawazo yangu ya jana usiku.
Madam Delila, naomba usinifikirie vibaya.
Yaani unajua unapoongea unanipa fukuto la joto moyoni mwangu. Toka hapa, hatutaweza kuongea sasa hivi.
Nelia.
Be?
Kumbe unakaa humu?
Hapana. Nakaa mbele kidogo. Ila kuna vichochoro, kwa hiyo gari haliwezi kupita.
Ah, okay. Na mbona unafuta hiyo?
Nyumbani kwetu hapahitaji urembo. Kwa hiyo inabidi nifute.
Lakini ulipendeza.
Asante. Asante kaka Denis kwa lifti.
Asante wewe kwa kuniamini.
Kwa nini sikuamini?
Ah, huu mji bwana umejaa matukio sana. Unaweza kashangaa mtu anayekusaidia ndo anakuletea mauti.
Ni kweli. Basi asante wewe kwa kutokunisababishia mauti.
Hiyo asante nitaikubali iwapo nitapata namba yako. Na kuahidi sitakuwa msumbufu.
Kwani hauna taarifa kwamba turuhusiwi kuwa na mawasiliano binafsi?
Sasa uoga utakuwa umepitiliza sasa. Mpaka huku mtaani jamani. Sasa huku nani anatuona?
Tatizo sio kuonekana, Denis. Naamini hamna siri inayojificha milele. Ipo siku tutajulikana na tutaweka maisha yetu hatarini.
Kwani shida iko wapi? Mimi sioni mimi sababu ya kutengeneza hofu ambazo hazina maana yote.
Huwezi kuelewa, Denis.
Tafadhali usifungue. Mwanamke akipanda gari langu huwa hajifungulii mlango mwenyewe.
Asante.
Sijali. Nelia, vipi kuhusu namba sasa?
Siwezi kufanya uzembe huo.
Kwa hiyo yule baba baada ya kujibiwa vile, naye akatoa hela pungufu. Sasa mhudumu akauliza kwa nini? Akamwambiaje? Hiyo iliyobaki ni malipo ya wewe kulala na mke wangu. Sijui unanielewa. Sasa mhudumu akamwambia, mbona mimi sijalala na mkeo? Yule akamwambia, lakini alikuwepo, ungeweza kumtumia.
Lakini alikuwa sahihi. Maana alitozwa pesa kwa ajili ya gym na swimming pool wakati hakuweza kuvitumia.
Basi kesi imetusumbua sana. Imetusumbua mno. Helen, unafikiria nini kuhusu mahusiano yetu?
Nafikiria kufika mbali. Kwa nini umeuliza hivyo?
Nataka kutumia maisha yangu yote nikiwa na wewe. Na kama tukijaliwa watoto, nitaomba wote ufanane nao.
Lakini Jose, mbona imekuwa ghafla hivyo?
Mimi na wewe tuko wote kwa muda sasa. Sikuona haja ya kulijadili hili.
Lakini Jose, haya mambo ya kupiga magoti na kwenye masinema na mitandao ya kijamii, tunadhalilishana bana.
Samahani mpenzi. Nilikuwa najaribu kulifanya ombi langu liwe na mahaba, lakini nataka kukuoa.
Jose, nataka kuondoka. Mimi siwezi kuendelea kuwepo hapa.
Please. Usiharibu usiku.